بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa leo ni tarehe 14 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1438، katika darsa ya risala talkhisu sifat salati an-nabi sallallahu alayhi wasallam للشيخ الألباني رحمه الله تعالى، fikia قول المؤلف رحمه الله: الصلاة في النعال. قال: ويجوز له أن يقف حافيا كما يجوز له أن يصلي منتعلا. يجوز kwa mwenye kuswali akiwa na viatu, kama vile yajuzu kwa mwenye kuswali swali bila ya viatu. Na hapa nafikiri ndio tukagusia jana kuwa ikiwa kuswali kwa viatu itakuwa ni sababu ya kuleta mafsada, swali bila viatu bado uko katika nini? Katika sunna. Kwa hivyo ni sunna kuswali kwa viatu na ni sunna pia kuswali bila ya kuvaa viatu. Zote zimethubutu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. قال: والأفضل أن يصلي تارة هكذا وتارة هكذا. Na ni bora kwa mwenye kuswali wakati mwingine aswali akiwa amevaa viatu na wakati mwingine aswali akiwa bila viatu, hasba ma tayassara lahu, kulingana na vile itakavyokuwa wepesi kwake. Fala yatakallafu lubsahuma lis-salati wala khal'ahuma, asijikalifishe kuvivaa kwa ajili ya kuswali au kuvivua kwa ajili ya kuswali. Bal in kana hafiyan salla hafiyan, ikiwa alikuwa hana viatu aswali bila viatu. Wa in kana munta'ilan salla munta'ilan, na ikiwa swala imemfikia akiwa amevaa viatu ni visafi aweza kuswali kwa viatu, illa li amrin arid, isipokuwa kukiwa kumetokea jambo ambalo limemlazimu kuvua vile viatu. Qala wa idha naza'ahuma fala yad'ahuma an yaminihi, na akivua vile viatu asiviweke upande wake wa kulia, wa inma an yasarihi. Sunna kuweka viatu upande wa kushoto unapotaka kuswali ikiwa umevitoa. Idha lam yakun an yasarihi ahadun yusalli, naini ikiwa upande wake wa kushoto hakuna mwingine anayeswali, sema mwingine pia waswali sunna, ukimwekea viatu vyako upande wako wa kushoto itakuwa ni wake wa kulia. Kwa kile ambacho wewe ukifanyi kwako usimfanyie mwenzako. Utafanya nini? Wa illa wada'ahuma baina rijlaihi, ataviweka vile viatu baina ya miguu yake miwili. Bidhalika sahha al-amr an an-nabi sallallahu alayhi wasallam, na hivi ndivyo ilivyothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na tutataja hapa biidhnillah taala masharti ya mtu kuswali akiwa amevaa viatu. قال الشيخ الألباني: قلت وفيه إيماء لطيف إلى أنه لا يضعهما أمامه. Na hapa aliposema wa illa wada'ahuma baina rijlaihi ni kama ishiria kuwa si sawa kwa mtu kuweka viatu mbele yake. Kuna baadhi ya watu kiswali aviweka vile viatu mbele yake, bimaana kwenye upande wa kichwa kule, akisujudu vile viatu viko mbele yake, ndio namaanisha hivyo. Wa hadha adabun akhalla bihi jamaahirul musallin, Hii adabu ya kuweka viatu baina ya miguu ni adabu ambao wengi katika wale wenye kuiswali kuswali swala zao wamekuwa na upungufu nayo. Fatarahum yusalluna ila ni'alihim, utaona waswali wakiwa wameelekea viatu vyao, bimaana wameviweka ile sehemu ambayo ni mbele ya pale wanaposujudu. Na hii ni makosa kama tutakavyotaja biidhnillah ta'ala katika tahliqat. Haya ndio maelezo ya Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala alipozungumzia as-salatu fi an-ni'al. Jana tulianza, walillahi alhamdu wal minna wala hawla lana wala quwwata illa billah, masala yanayofungamana na kuswali akiwa mtu amevaa viatu. Tukagusia suala la kwanza na la pili, pamoja na kuwa hili jambo pengine ni geni kwa wengi katika watu wanaolisikia, kuwa kweli yajuzu watu kuswali kwa viatu, na hii haikuwa isipokuwa kwa sababu ya watu kuwa mbali na kuisoma sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuko mbali na kuisoma sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na anayetabikisha sunna gharibu baina nas, aonekana ni mtu mgeni baina ya watu, wafanya mambo ya vituko vituko. Swala yake anayoswali tofauti na swala ya watu wengine, ibada zake zote anazifanya tofauti na watu wengine. Ni kama watu wamuona amekuja na mapya, na kweli ukitizama utamkuta yeye ndio yuko sawa. Kila anachokifanya ni mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kinyume na yule anayefanya ibada zake kwa mazoea. Kuna watu amekulia katika bia ya Uislamu, lillahi alhamdu wal minna, ukamkuta yuwaswali swala yake, lakini hakuna hata siku moja alikaa chini akaisoma swala namna alivyoswali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja wetu sisi tulokaa sasa hivi tusikilizana hapa, ajiulize swali: je, hii swala ninayoiswali nimeisoma ama naona watu waswali? Kila mmoja ajiulize. Ikiwa swala yako hujaisoma, una uwajibu wa kwenda kuisoma, kwa sababu kuwakosea na kuhakikishia. Na kama uamini, muulize anayejua swala, hebu niangalie nikiswali na swali sawa sawa hivi, atakwambia umekosea hapa na hapa na hapa na hapa. Na ni ibada tunaoifanya mara 5 kwa siku. Wacha swala kule kwenye udhu kule kuna matatizo makubwa mno kule kwenye udhu. Na la kusikitisha, ukimwambia kwa mfano mtu, si watu wote, lakini ukimwambia kwa mfano, angalia sehemu fulani katika kutawadha kwako umekosea, mtu aweza kuangalia kwa jicho la dharau sana. Mimi nikosea udhu? Kwani nikuulize, ushausoma udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam answali vipi, antawadha vipi? Umeusoma hata siku moja ukakaa chini ukasema alitawadha vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ama mimi ndio na watu wakitawadha na mimi natawadha, nikikulia naona watu watia maji humu watia maji humu, basi na mimi pia naweka maji humu na humu, nikisimama nenda kuswali. Haya ni maswali kila Muislamu atakikana ajiulize. Kila mmoja ajiulize swali kama hili. Ikiwa bado, kaa soma. Natanguliza na utangulizi huu kwa sababu haya ninayozungumza hapa pengine yaweza kuwa ni mageni kwa wengi katika Waislamu leo, kwa sababu ni sunna iliyogurwa. Watu wameigura sunna ya kuswali kwa viatu. Na sababu kubwa inayopelekea watu wakati mwingine kuacha hata kuitabikisha hii sunna ni kwa sababu ya hawa wengi wasiojua ambao waweza kuleta mafsada katika kutabikisha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Almuhim, tuje kwenye almas'alatu thalitha, hal lis-salati fi an-na'layn shurut? Je, kuswali kwa viatu kuna masharti? Aljawabu, lis-salati fi an-na'layn shartan. Mtu kuswali akiwa amevaa viatu lazima atekeleze masharti mawili. الشرط الأول ألا يكون في النعلين خبث، بمعنى Alla yakuna fi an-na'laini najasa wa hatta tazula hadhihi an-najasa, iwe vile viatu vyake havina uchafu au havina najis wakati anapotaka kwenda kuswali. Atakwenda kuswali, mwanzo atizame viatu vyake da ama vina najis. Ikiwa vina najis ama vina uchafu, hapa itamlazimu mwanzo kabisa awe atasafisha vile viatu vyake, kisha ndio aingie katika kuangalia sharti la pili lipo, kisha swali. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم إذا جاء أحدكم إلى المسجد فلينظر فينا عليه. Mtume صلى الله عليه وسلم anapokuja mmoja wenu msikitini atizame viatu vyake. Fa in wajada fiha khabathan, akipata kuna uchafu, faliyamsahhuma waliyusalli fihima, afute kisha swali kwa viatu vyake. Hakikisha vimesafishia kisha swali. قال العلامة ابن عثيمين رحمه الله ولكن الذي ينتقد من فعل بعض الناس أنهم لا يقومون بما ينبغي أن يقوموا به. Kosa ambalo baadhi ya watu hukosolewa katika sunna hii ni kuwa baadhi yao hawatekelezi kile ambacho ni wajibu juu yao kukitekeleza katika sunna hii. Min tafaqudihim lini'alihim 'inda dukhulihim almasjid, kutizama viatu vyao wanapoingia msikitini, kutizama viatu vyao. Fatajidu ar-rajul yadkhulu almasjid bina'alayhi wa huma mulawwathatani bil adha, kama mtu aingia tu msikitini na viatu chini vina nini? Uchafu, vina uchafu chini. Warubama bin najasa, na wakati mwingine vina najis. Fayamshi bihima fil masjidi wa yulawithu almasjida, atembea navyo msikitini achafua msikiti. Wa hadha khilafu almashru', na hii ni kinyume na sheria ilivyotufundisha na kutuamrisha. Fa inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam amara al-insana idha ata ila al-masjid an yanzura fina alayhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameamrisha yoyote yule anayetaka kuingia msikitini mwanzo atizame viatu vyake. Fa in raa fihi ma adha dalakahu biturab, akiona kuna udhia chini yake, kuna uchafu, kuna najis, asugue kwa mchanga, hata yazul, mpaka iondoke ile khabath, ule uchafu. Wa illa dakhala bihima wa salla bihima, ikiwa ameona kuna uchafu aingia swali navyo. Hili ni sharti la kwanza. Ikiwa umelitekeleza basi kuna la pili pia latakana litekelezwe. Ashartu thani alla tuaddi as-sala fi an-na'laini ila ad-darar, isiwe kule kuswali kwako kwa viatu kutapelekea kuleta madhara. Li'annahu sallallahu alayhi wasallam qala la darar wala dhirar, kwa madhara yamekatazwa, chochote kilichokuwa na madhara kimekatazwa kisheria. Fa inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lam yusalli bin-na'layn fi masajid mafrushatun bil-furush, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuswali kwa viatu vyake katika misikiti iliyotandikwa na mabusati, ili lieleweke. Hakuswali kwa viatu katika misikiti ambayo imetandikwa kwa mabusati. Inma ala turabi wa ala alhasir, aliswali katika msikiti ambao chini ulikuwa ni mchanga au mkeka. فإذا كانت الفرش تتضرر أو يتأذى الناس من النعال Fala yusalli bihima, ikiwa lile tandiko lililotandikwa msikitini laharibika, kudhurika, watu wapata udhia, watu kuingia na viatu, basi asiswali kwa viatu vyake. Idhil amalu bisunnati yanbaghi an yakuna ala sunna, kuitendea kazi sunna ni wajib iwe kama ilivyofanywa sunna na Mtume sallallahu alaihi wasallam. فنفعل السنة كما فعلها النبي صلى الله عليه وسلم على الوجه الذي فعله به. Kwa sisi tuitekeleze sunna kama alivyoitekeleza sunna Mtume sallam na namna alivyoitekeleza wakati wake. فلا يصح أن يكون مقصود المؤمن أو أن يكون أي نعم مقصود المؤمن من السنة مجرد فعلها دون مراعاة الوجه الذي فعلها الرسول صلى الله عليه وسلم به. Isiwe malengo ya Muislamu ni basi tu kufuata ile sunna na kufanya sunna bila ya kuzingatia aliifanya vipi Mtume sallama sunna kama ile, aliitekeleza vipi Mtume sallama sunna kama ile. Hili ni jambo muhimu sana lieleweke. Kwa hivyo ikiwa msikiti kwa mfano umetandikwa mabusati, tayari hapo ishakutofautishia baina ya wakati Mtume sallam alipokuwa akiingia msikitini na viatu na sasa. Na nitaeleza hapa na maelezo zaidi katika swala hili. Wa hadhi qa'idatun muhimma tataallaqu bihaqiqati mutaba'ati ar-rasul sallallahu alayhi wasallam bi sunnatihi. Anayeshikamana na sunna Mtume sallam, hili suala ni muhimu sana kulifahamu, kuwa sunna yatekelezwa kama alivyoitekeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam. وعلى هذا نقول إن مراعاة حال المساجد تقتضي أن لا يصلى بالنعال وإن كانت نظيفة. Ukizingatia hali za misikiti leo zatupelekea sisi kutoswali kwa viatu hata vikiwa ni safi. Liamraini, kwa sababu mbili. Al-awwal أن المساجد لا تسلم من تلويث فرشها حتى مع العناية بالنعال وتفقدها. Misikiti haitasalimika kutokamana na kuchafuka matandiko yake, hata mtu akiwa azingatia usafi wa viatu vyake na kuvitizama kabla ya kuingia. Lianna alfurusha sari'atu at-ta'athur bil-lawn war-ra'iha, kwa sababu haya mabusati ni haraka sana kuathirika na rangi na harufu. Wa tabi'atu ash-shawari' tusa'idu 'ala at-talwith hatta ma'a taharati an-na'l. Ni hali ya barabara zetu leo na njia zetu zasaidia katika kuleta uchafu kwenye haya mabusati, pamoja na kuwa huenda vile viatu vikawa ni safi, viko katika hali ya tahara na kusudia hivyo, maana vumbi si najisi, lakini lile vumbi ukikanyagia nalo busati la chafuka lichafuki, haswa lile busati likiwa rangi yake ni rangi ambayo yaonyesha ule uchafu. Baada ya kipindi kifupi utakuta lile busati limegeuka rangi ya uchafu kabisa. Tuchukulie mfano tu wa ile sehemu watu wanapotoka kutawadha na kuingia. Misikiti yetu huku kwetu hujengwa, aazzakumullah, sehemu ya kusaidia ipo ndani ya msikiti. Ukienda katika nchi za Kiarabu hata siku moja hutoona sehemu ya kujisaidia iko ndani ya msikiti, hata siku moja. Huko waweza tafuta kwelikweli, wapi wafikiri maduka, kumbe ndio huko huko kwenye vyoo huko kando. Ukimaliza kufanya haja zako, kutawadha, kila kitu shamaliza, ukirudi hata ukifika huko msikitini miguu ishakauka, pengine miguu hata ishakauka, ndio waingia msikiti utakuta kusafi kabisa. Si kwetu haswa msikiti ukiwa mdogo waweza sikia vituko wewe kwa swali. Na msikiti hapa tuswali watu huko nyuma wagombana huko msalani, jamaa kaacha vyombo vizito huko, hakupiga maji, watu kuna nini kuna nini. Sasa watu huko waswali, wallahi rabbi, watu waswali.
Mara wakaanza kugombana, wakaanza kutaja vile vitu kwa majina yake, kwani kulibakia swala hapo? Watu wakaanza kupasua, kucheka, wameshindwa kujizuia, wengi swala yao wakaivunja, wakashindwa kuswali. Hiyo ndiyo hali yetu, si ndio? Sasa mimi nataka ujaribu kitu kimoja. Angalia busati katika ile sehemu watu wakitoka kutawadha wakiingia liko rangi gani pale. Na hawa kumbuka wamejiosha, wamejisafisha ndio wakakanyaga. Angalia liko rangi gani pale. Kisha siku moja chelewa wewe, kama Ijumaa kumejaa, upate kwenye safu wewe umeswali pale. Sasa ukisujudu utapiga tasbihi zako tatu unyanyuke, huwezi kuendelea. Na ikiwa imamu huko amerefusha sujudu utaziba pumzi wewe. Sasa hii ni sehemu ndogo tu. Mwaonaje ingelikuwa msikiti mzima uko namna hiyo? Kungelikuwaje? Ni udhia. Nafikiri hili linaeleweka. Ndio maulama wakazungumza hili swala kwa wijha namna hiyo. Si kuwa eti yapingwa sunna ya kuswali kwa viatu, lakini ndio hali halisi ilivyo. Wallahi tutamani lau kama misikiti yetu ingelikuwa ya changarawe tungeswali kwa viatu. Ingelikuwa ni mchanga ni mikeka tungeswali kwa viatu. Ushahidi wa kuwa tukienda viwanjani katika salatu al-Eid aswali maamuma pale unakuja kuswali, mtu akapata sehemu ana sujada si yako, viatu vyako mashallah umenunua vya Eid vipya, hata ukakanyaga lile vumbi alishiki vizuri kule chini. Swali kwa viatu vyako, uko uwanjani, hakuna shida yoyote, hujamchafulia mtu kitu. Swali kwa viatu vyako. Lakini humu misikitini humu, wala usiende kununua champali mpya ukazitia kwenye begi ukaja nazo, ukifika hapo ukasema mimi leo naswali na viatu vyangu vipya, ustadhi, hata nikafanya nini sichafui hapa. Utakuja kutuletea balaa. Mfahamu sijui. Na hili lifahamike, jahili imeenea sana. Usitumie jazba ukaja ukaharibu, ikawa kuharibu kwako kutakuwa ni zaidi ya kule kutengeza. Kwa hivyo tumetaja hapa kuwa hii hali ilivyo, pamoja na kuwa viatu viweza kuwa viko katika hali ya tahara, lakini haya mabusati mara nyingi huchafuka. Walidha qala Ibn Abidin katika hashia yake asema, idha khushiya talwithu furush almasjid yanbaghi adam as-sala fi an-ni'al. Ikiwa mtu achelea, yani kuchafua matandiko ya msikiti, mabusati ya msikiti, atakikana asiswali kwa viatu, wa in kana tahira, hata vile viatu vikiwa katika hali ya tahara. Tofauti ya mwanawachuoni akizungumza na mtu ambaye apenda sunna tu akizungumza, si kuwa eti yupenda tu yeye lakini hasomi, ni kwa yule anayependa kisha hataki kusoma yuharibu zaidi kuliko yule anayesoma. Tizama huyu mwanawachuoni alivyozungumza maneno kama haya. Ukapata mwingine akasema mimi nitafanya nione mtu atanifanya nini. Si masala, si hamasa, masala ni ilmu na utulivu na hikma. Wala wewe hujakuwa ni mwenye ghera zaidi ya hao wanaoviona wanaozungumza maneno kama haya. Wao wana ghera na sunna kuliko sisi. Hapo ni juu yetu sisi tufuate mwelekezo wao unavyotuelekeza. Na ukitizama utakuta ni mambo ambayo yakubalika kabisa kisheria, wala sio kuwa eti wapinga sunna ya Mtume sallam ya kujuzu kuswali kwa viatu. Athani, jambo la pili, أن الغالب على الناس الغفلة عن العناية بنعالهم حين يدخلون المسجد. Mara nyingi watu hughafilika katika kushughulikia viatu vyao wanapoingia msikitini. Mara nyingi wa hivyo. Lau kama leo tukasema sawa, sisi tumefahamu sunna hapa msikitini, kuanzia kesho tuingieni na viatu. Hapo mfano mmoja, wawili, watatu watakuwa wakifika pale watizama viatu vyao kisha ndio waingie. Wengine sasa visafi tu hivi aingia, ndio yofanya nini? Yachafua mle ndani. Hii sababu ya pili. Qala Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, falau anna al-insana ضمن أن يدخل الناس المساجد بنعالهم على الوجه الذي أمر به النبي صلى الله عليه وسلم. لو كما mtu atatoa dhamana watu waingie misikitini na viatu kama alivyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa min an-nadhari fihima wa izalati al-adha anhuma bil-mash thumma salati bihima, kuwa mtu akiingia mwanzo vitizame ikiwa vina uchafu afute kisha ndio ingie navyo. Lakana al-insanu yad'u ila dhalika biqawli wa fi'li. Lau kama ingelikuwa ni hivyo, ingelikuwa mtu alingania kwa kauli na vitendo. Sisi sasa tulingania kwa kauli tu, sema sunna kuswali kwa viatu, lakini labda uwe kwako ndio waweza kuitabikisha. Lakini lau kama ingelikuwa hivi, ingelikuwa kwa maneno na vitendo. Lialla tamuta sunnatu wa tuhja, sunna isije ikafa na kugurwa. Walakin alladhi yamna'u min hadha wa yahulu dunahu huwa isaa'atu ba'd an-nas liisti'malihim an-na'alayn fi as-salah. Kile kinachozuia haya ni kule watu kutumia vibaya viatu vyao wanapoingia kuswali. Haithu yadkhuluna fihima almasjid biduni an yanzuru fihima, waingia misikitini bila kutizama viatu vyao ni vichafu au safi. Wa biduni an yunaquhuma min aladha, bila ya kusafisha vile viatu kutokamana na uchafu. Kwa kujengea haya tusema kuwa kwa kauli hizi za wanaovyuoni sasa hivi ni vigumu kutabikisha sunna ya kuswali kwa viatu katika misikiti yetu iliyotandikwa mabusati. Kwa hivyo anayetaka, kama tulivyotaja jana, tulivyotaja Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, wayumkinuka an ta'tiya bisunnati idha kunta tusalli wahdaka imma fil bait, kule nyumbani kwako unaposwali sunna zako, kuwa viatu, ikiwa umeingia na viatu vyako ingia swali. Waweza kumwona huyu huyu ambaye wasema lakini sinki vikukuta tu basi, lakini busati lake la nyumbani hawezi kulikanyagana hivyo hivyo viatu. Urabbi kambe hivyo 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 hivyo, sivue twende, haingia kwako, kanyaga ile busati. Mimi nitalikanyaga. Subutu mamake watoto wakuone, si wewe wafanya. Sema bwana nitaleta fujo. Oh, ule mafsada huyataki kwako, lakini misikitini watakueleta. Kila kitu chafanywa kama alivyoamrisha Mtume sallam, kwa utulivu, kwa hikma. Tumeelewana hapa? Ilikuwa nataka kusonga mbele nizungumze al-mas'ala ar-rabi'a, aina yadh'u al-musalli alayhi idha salla hafiyan, kisha al-khamisa ambayo tuzungumzia biidhnillah ta'ala, ikiwa mtu ataswali kwa viatu kisha akagundua katikati ya swala kuwa vina uchafu atafanya nini, ama vina najis atafanya nini? Haya mawili nitakuja kuwagusia insha Allah taala katika darsa ya kesho biidhnillah taala. Leo tumezungumzia hal lisalati fi an-na'alaini shurut, tukataja masharti waliotaja maulama. Kwa kifupi na wakumbusha, sharti la kwanza iwe vile viatu vina uchafu, na sharti la pili isiwe kule kuswali kwako kwa viatu kutasababisha madhara. Haya mambo mawili muhimu sana kutekelezwa kabla ya mtu kuingia katika kuswali kwa viatu. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.